Ofisi ya Taifa ya Takwimu Dodoma na Ofisi Kuu ya Takwimu Zanzibar, ambazo zinaratibu na kusimamia sensa mwaka huu 2022, zinakuhimiza ewe Mtanzania ujumuike nazo katika mbio za Mwenge za mwaka huu 2022 ambao ulizinduliwa rasmi Njombe tarehe 2 mwezi wa 4 mwaka 2022. Pamoja na kazi nyingine za kukagua miradi ya maendeleo, mbio za Mwenge zitabeba na kueneza ujumbe wa sensa kwa ajili ya maendeleo ya taifa letu. Ujumbe wa sensa katika mbio za Mwenge mwaka huu 2022 ni sensa ni msingi wa mipango ya maendeleo. Shiriki kuhesabiwa, tuyafikie maendeleo ya taifa letu. Mtakwimu mkuu wa serikali, Ofisi ya Taifa ya Takwimu Dodoma, Dr. Albina Chuwa anafafanua zaidi.
Niseme tu kwamba Ofisi ya Taifa ya Takwimu mwaka huu ni mwaka wa sensa. Mwenge wetu wa uhuru utakaozunguka kama ulivyosema utabeba ujumbe wa sensa, na ujumbe huu ni sensa ni msingi wa mipango ya maendeleo, shiriki kuhesabiwa, tuyafikie maendeleo ya taifa. Kwa hiyo tumejipanga namna gani sasa? Ni kwamba tumejiandaa kutumia mwenge huu kuelimisha umma wa Tanzania washiriki ipasavyo katika zoezi la sensa ya watu na makazi. Tangu kuasisiwa kwa Muungano wa Tanganyika na Zanzibar mwaka 64, nchi yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imefanya sensa 5, hii ni ya 6. Sasa sensa ya 6 ndani ya serikali ya awamu ya 6 inayoongozwa na Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ni sensa ya pekee yake. Ni sensa ambayo itatumia teknolojia ya kisasa zaidi. Kuanzia sasa hivi tuliko kwenye maandalizi hadi kukusanya takwimu zenyewe na uchambuzi wake wenyewe, nikilinganisha na sensa 5 zilizopita ambazo tulikuwa tunatumia makaratasi. Tofauti kubwa ya sensa hii ni kwamba taifa hili, serikali hii ya awamu ya 6 inaenda kufanya mazoezi mengine mawili makubwa ambayo kwa upande mmoja au mwingine inaenda kuokoa gharama kubwa sana ndani ya serikali. Inaenda kufanya sensa ya watu na makazi, ambayo sensa ya watu na makazi ni hitajio la kimataifa na kitaifa kwa nchi, na huwa inafanyika kila baada ya miaka 10. Sasa kwa uratibu mzuri wa serikali ya awamu ya 6 tutafanya na sensa ya majengo. Tunaenda kuhesabu majengo yote ya nchi hii. Tunaenda kuhesabu majengo ya wananchi wanakoishi. Tunaenda kuhesabu majengo ya biashara kwa lengo zuri tu. Kwanza tunaenda kuangalia ubora wa nyumba za wananchi wetu. Sensa zilizopita kwa mfano, tuliona kwamba 84% ya nyumba wanazoishi wa Tanzania zimeezekwa kwa bati, kwa kigae. Haya ni maendeleo makubwa. Nazungumza ni mwaka 2012. Sasa hivi tunaweza tukafika hata 99% kwa mwendo kasi wa mama Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo hilo ni zoezi la pili tunaenda kuongeza na sensa hii. Lingine ni anwani za makazi, ambapo kama ulivyomsikia Mheshimiwa Rais tarehe 8 Februari mwaka 2022 alizindua operesheni maalum ya kuweka miundombinu ya anwani hizi katika nyumba zote, na aliagiza, alitoa agizo. Kwa hiyo utakuta kwamba ni mazoezi matatu yanaenda kufanyika kwa mara moja. Ni mazoezi ambayo hayajafanyika tangu tumepata uhuru nchi hii mwaka 61. Tumefanya sensa 5, lakini hii inaenda kufanya. Kwa hiyo hii ni tofauti kubwa sana ambayo tunaweza tukaisema kwamba mafanikio yake ambayo mpaka sasa hivi maandalizi yameshafika 79% kuelekea kuhesabu watu Agosti 2022.
Kwa hiyo haya ni mafanikio makubwa na ni tofauti kubwa sana na sensa zilizopita. Na tofauti nyingine naomba niiseme, kupitia Umoja wa Mataifa, kwa sababu sensa ya watu na makazi inafanyika kwa mujibu wa Umoja wa Mataifa, idara inayoshughulikia idadi ya watu, kwamba nchi wanachama lazima tufanye sensa ya watu na makazi ili tuweze kuendana sambamba na mpango endelevu wa maendeleo ya dunia mwaka 2030. Kuna viashiria pale. Kwa hiyo sisi Tanzania katika mzunguko wa 2020 hatuna jinsi ya kutokufanya hiyo sensa. Lakini sensa ya mwaka huu tunaenda kufanya ni sensa ya kidijitali. Tunatumia tablets, tunatumia kishikwambi kwa lugha ya Kiswahili chetu sisi. Na katika bara la Afrika ofisi za takwimu zote na ndani ya bara hili la Afrika kwa nchi ambazo zimeshafanya sensa, ambapo ni pamoja na nchi ya jirani Kenya, nchi ya Rwanda tunafanya nao Agosti mwaka huu, na Burundi, nchi ya Botswana, Namibia, wote na Ghana, Sierra Leone, wote wametumia vishikwambi. Kwa maana hiyo ni nini? Maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba tukikuhesabu na kuchukua taarifa zako, ndugu mtangazaji, hali ya umri wako, jinsi yako, elimu yako, shughuli zako za kazi unazoshughulika nazo, hali ya makazi yako, nyumba yako unayoishi, na hizi taarifa nyingine unapotaja zinaingia kwenye mfumo wa kielektronic. Ina maana mimi mtakwimu mkuu niliyokaa hapa Dodoma ninaona taarifa zote kwa mara moja.
Kutokana na umuhimu wa sensa ya watu na makazi, serikali imehakikisha kutoa umuhimu mkubwa wa jambo hili linalolikabili taifa. Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Philip Isidori Mpango, wakati anazindua mbio za Mwenge mjini Njombe tarehe 2 mwezi wa 4, aliwataka wananchi wajiandae kuhesabiwa na kutoa taarifa sahihi kwa maswali watakayoulizwa.
Ndugu wananchi na ndugu wa Tanzania, sensa ya watu na makazi inafanyika katika nchi zote ulimwenguni na inaendeshwa kwa kufuata kanuni, taratibu na miongozo maalum ambayo imekubalika kimataifa. Na nchini mwetu zoezi hili la sensa ya watu na makazi ni zoezi la kitaifa na linafanyika kwa mujibu wa sheria ya takwimu sura 351 kifungu cha 6(2)a. Aidha, utaratibu unaofuatwa na nchi nyingi ikiwemo Tanzania ni kufanya sensa ya watu na makazi kila baada ya miaka 10. Kwa msingi huo, sensa ya mwaka huu 2022 Agosti, yaani mwezi wa 8, itakuwa ni sensa ya 6 tangu nchi yetu ipate uhuru. Kupitia sensa hii, serikali itaweza kukusanya, kuchambua, kutathmini na kutambua takwimu za kidemografia, kiuchumi na kijamii. Takwimu hizi ni pamoja na kujua idadi ya watu wote nchini kwa umri wao na kwa jinsi, mahali wanapoishi, hali ya elimu, ajira, makazi na pia hali ya vizazi na vifo. Ni vyema ndugu wananchi muelewe kwamba takwimu za sensa ni msingi wa uandaaji wa sera na programu mbalimbali zinazolenga kuboresha ustawi wa wananchi na maendeleo ya taifa letu kwa ujumla. Lakini pia kupitia takwimu hizi serikali itaweza kuainisha mahitaji ya wananchi yakiwemo ya makundi maalum. Hivyo nitumie nafasi hii kuwasihi sana mjitokeze na kutoa ushirikiano wa kutosha ambao ni pamoja na kuwa tayari kutoa taarifa zenu kwa usahihi ili kufanikisha azma ya taifa ya kuwa na takwimu sahihi na muhimu kwa maendeleo endelevu.
Niwahakikishie kuwa taarifa zote zitakazokusanywa wakati wa sensa zitakuwa ni siri na zitatumika kwa madhumuni ya kitakwimu pekee. Lakini pia napenda niwaelekeze viongozi wote na waratibu wa zoezi hili kuwaandaa wananchi nchi nzima ili waweze kushiriki zoezi la sensa kikamilifu.
Kazi ya kuratibu zoezi zima la kuhesabu watu ni moja ya kiungo cha kufanikisha utendaji katika zoezi zima la sensa. Mratibu wa sensa kitaifa, Seif Kuchengo, anafafanua.
Kama unavyofahamu, zoezi la sensa ni zoezi kubwa ambalo linahitaji ushiriki wa wananchi kwa hali ya juu kabisa. Na ukihusianisha zoezi la sensa na zoezi la uwashaji wa mbio za mwenge, unaweza kuona ni fursa mojawapo ya Ofisi ya Taifa ya Takwimu kupeleka elimu na uhamasishaji kwa wananchi kushiriki kwenye zoezi hili la sensa ya watu na makazi. Kwa hiyo ushiriki wetu sisi unalenga katika kuitumia fursa hiyo au jukwaa hilo kufikisha ujumbe unaohusiana na masuala ya sensa kwenye zoezi hili la kitaifa. Tambua tu kwamba zoezi hili ni jumuishi na linashirikisha watu wengi na viongozi wengi wa kitaifa. Kwa hiyo uwezo wa mwananchi wa kawaida kuweza kupata taarifa hii ni mkubwa. Kwa hiyo na sisi tunaitumia fursa hiyo kama kujitangaza na kulitangaza zoezi hili la kitaifa la sensa ya watu na makazi. Katika nchi nyingi za Afrika, hasa zile za kusini mwa jangwa la Sahara, changamoto kubwa ya mazoezi haya makubwa ya sensa ni uhamasishaji kwa wananchi. Zipo mila potofu mbalimbali kwa baadhi ya nchi, lakini vile vile mila hizo zinatokana na ukosefu wa elimu rasmi inayohusiana na masuala ya sensa. Kwa hiyo lazima tuongeze jitihada za kufikisha elimu hii kwa wananchi na hasa wale ambao wako maeneo ya vijijini ambako tuna imani mwenge huu wa uhuru utakuwa unapita kule.
Kazi ya kuhesabu watu inaenda sambamba na shughuli nyingine kadhaa za kijamii. Ruth Minja, kaimu mkurugenzi wa sensa ya watu na takwimu za kijamii, anachambua zaidi.
Ni muhimu sana kwa kila mtu ambaye atakuwa amelala nchini usiku wa kuamkia siku ya sensa ahakikishe anahesabiwa, kwa sababu takwimu za sensa ndizo zitakazoiwezesha serikali kuhakikisha kwamba ile keki ya taifa inagawanywa kulingana na mahitaji halisi yaliyoko kwenye jamii. Kwa mfano, takwimu za sensa zitatuwezesha kupata makadirio ya idadi ya watoto watakaoingia shuleni kwa kila mwaka. Kwa hiyo uwezekano wa kupata takwimu hizi sasa utaiwezesha serikali kuplani vizuri kwenye sekta ya elimu, kuplani vizuri kwenye sekta ya afya, na taarifa sahihi ambazo atazitoa mwananchi ndizo zitakazowezesha maendeleo ya sehemu husika. Kwa hiyo kuna umuhimu mkubwa wa kila mwananchi kuhakikisha kwamba kama alilala nchini, atalala nchini usiku wa kuamkia siku ya sensa, atahesabiwa na atoe taarifa sahihi kwa ajili ya maendeleo yake binafsi, lakini pia kwa ajili ya maendeleo ya taifa kwa ujumla.
Mwenge wa Uhuru uliozinduliwa mjini Njombe tarehe 2 mwezi huu wa 4 utasaidia sana kusambaza ujumbe wa sensa kwa mwaka huu. Mwenyekiti wa Bodi ya Taifa ya Takwimu Bi Amina Msengwa anatufafanulia zaidi.
Kama tunavyofahamu sasa, sensa ni ajenda yetu kubwa ya kitaifa kwa mwaka 2022. Kwa Mwenge wetu wa Uhuru unatembea na ujumbe wa sensa ya mwaka 2022 ambao unasema sensa kwa maendeleo, jiandae kuhesabiwa. Kwa nini tunasema sensa kwa maendeleo? Kwa sababu sensa ndio msingi wa mipango, ndio msingi wa tathmini. Mwenge wa Uhuru unavyotembea, tuna hakika kabisa kwamba wakimbiza mwenge huwa wanatembea na majukumu pamoja na majukumu mengine, lakini pia kukagua miradi. Sasa miradi ile inatokana na idadi ya watu na viashiria vingine vingi ambavyo tunaweza kusema kwamba idadi ya mgawanyiko wa watu kijinsia, kiumri na vingine vingi. Kwa hiyo wanavyoenda na ujumbe wa sensa ya watu na makazi ya mwaka 2022, kuna nia kubwa. Moja ni kuhakikisha kwamba uhamasishaji unafika sehemu zote ambako mwenge unafika na watu wawe tayari kwa ajili ya kuhesabiwa. Na mafanikio makubwa Ambayo yatakayopatikana wakati kipindi chote cha kukimbiza mwenge. Maanake tunategemea wakati wa kuhesabu watu mwezi Agosti 2022, maanake kila mtu atakuwa na ujumbe wa sensa, atajua umuhimu wa sensa na atakuwa tayari kuhesabiwa.
Hadi hapo tunakamilisha makala yetu maalumu ya sensa kwa wakati huu. Hadi wakati mwingine, asanteni na kwaherini.